Unatazama Furaha FM Media.
Ni kweli mradi wa maji ni changamoto ndani ya kijiji chetu, ambao changamoto hii ni kwamba inaleta athari hasa mlipuko wa magonjwa, kwa sababu maji wanayotumia wananchi sio maji salama. Wanachota maji kwenye visima ambavyo si salama. Mimi nafikiri swala hili, mimi wito wangu na ninachowaomba watu wa RUWASA ni kweli kama wao ni wasambazaji wa maji niseme vijijini, basi waone umuhimu wa kusambaza, kwa sababu kijiji changu mimi ni kina ukubwa wa mraba wa mita 4,000 na ambapo mpaka sasa kuna yani vitongoji vingine havina maji kabisa. Ninashukuru sana watu wa chama, kwa sababu watu wa chama nilijaribu kuandika barua kwa mdau mmoja wa chama anaitwa Anita Magelanga, aliweza kutuombea ufadhili akatuchimbia visima viwili ambavyo kipo shuleni, kimoja kinatumika kwa ajili ya wanafunzi ambapo ndio ilikuwa ni shida zaidi, na kimoja kipo kitongoji cha Ifano ambako nako ni ndani ya kijiji lakini maji hayapo. Mimi nilikuwa nafikiri mradi kama wamechukua upo chini yao na wao wana mamlaka kama tulivyowakabidhi, basi waone umuhimu na namna ya upatikanaji wa maji mara kwa mara, wananchi wasipate shida ya maji. Na kama kuna madeni, nafikiri tuje tukae chini na wananchi, tuwaite, tuwaelekeze namna ya mradi kwamba mradi inatakiwa kulipiwa, na tuone na madeni hayo, huduma isikatwe, huduma iendelee kutolewa, lakini tuendelee kudai madeni.
Kiukweli katika kitongoji changu kwa kweli hali sio nzuri. Nasema hali sio nzuri kwa sababu upatikanaji wa maji kiukweli umekuwa ni hafifu, sababu mimi kwenye kitongoji changu nina vituo vya umma tu, ila watu walioingiza maji binafsi kwenye manyumba yao hamna hata mmoja. Kiukweli tunakutana na changamoto kubwa kwa sababu sehemu zingine ambazo mimi kwenye kitongoji changu hakuna kisima hata cha kupambu. Kwa kweli wanapata changamoto, na changamoto tunapata nyingi, tunapata kesi nyingi. Sababu nakuta mzazi anakuja jioni, anakuja kulalamika, bwana mzio mtoto fulani alikuwa ameenda kuchota maji mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani, na ukiangalia ni usiku. Naenda unafuatilia, unaenda ukutana na mtoto anakuambia tulikuta foleni kwenye maji, saa hizi ndo narudi. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, tuombe tu kiukweli hawa watu wa RUWASA kama wanatusikia, naomba watutatulie hii changamoto.
Baada ya kutoka ofisini kwa mwenyekiti wa kijiji hiki cha Lupembe lwa Senga, sasa tupo hapa Lupembe lwa Senga kijiweni. Lengo la kufika hapa ni kuzungumza na wananchi wa eneo hili kufahamu uhalisia wa upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Niko na moja kati ya wananchi ambao wako wanaishi katika kijiji hiki cha Lupembe lwa Senga, na wahanga wakubwa wa huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama ni mama na mtoto. Tupo na mama hapa, yeye atatuambia ni nani na atazungumzia ni kwa namna gani anapata adha upatikanaji wa maji safi katika eneo hili. Habari yako?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Suma Musa, mkazi wa Lupembe lwa Senga.
Unazungumziaje kuhusiana na upatikanaji wa maji safi na salama katika kijiji hiki cha Lupembe?
Swala la upatikanaji wa maji Lupembe lwa Senga kwa kweli ni changamoto. Yaani muda mwingi, kwa mfano kama watoto wake, yani kuna baadhi ya ndoa nyingi zinakufa kwa sababu ya changamoto ya maji. Wakati mwingine maji tunayapata sehemu ya mbali, sasa utakapochelewa tayari unafika nyumbani tayari ugomvi. Kwa hiyo swala la changamoto ya maji kwa kweli ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo tukawa tunaomba serikali itusaidie, kwa sababu tunapata tabu, hatuna raha. Wakati mwingine kumeweza kutokea hadi vifo, maji hayapo. Kwa hiyo ikawa shuleni wameagizia watoto wapeleke maji, mtoto akawa ameenda Ruaha kuchota maji, ikatokea bahati mbaya ndoo ikawa imepokonyoka, mtoto anataka afuate ile ndoo, mwisho wa siku mtoto alifariki. Kwa hiyo swala la maji kwa kweli ni mtihani.
Na kwa hapa sasa mnatumia maji ya kutoka kwenye vyanzo gani? Mna visima au mnasubiri maji ya mtoni?
Kwa hapa mara nyingi sana tunapambana sisi wenyewe kugharamia kuchimba visima mitaani kwetu, ila wakati mwingine vinakauka. Kwa ufupi, yani swala la maji ni changamoto, tunapata tabu.
Sisi tumesahaulika. Umeme unazunguka tu Lupembe mjini, maji yamekuwa ya shida. Ndio maana inafika mahala sisi kwa mfano kitongoji chetu cha Ruaha kinapata hata matatizo mengine, majanga ya kutumbukia watoto kwenye maji na nini na nini na nini. Hey.
Na labda utuambie usalama ukoje wa hayo maji ambayo mnatumia ya kwenye mito?
Ukweli hivyo hivyo tunatumia, usalama kabisa kwa kweli haupo. Kwanza ni hatarishi. Maji yale ni mto Ruaha yanakimbia.
Hiki ni moja kati ya vituo zaidi ya 16 ambavyo wananchi Wanavilalamikia, lakini si kulalamika tu, sasa maji hayatoki. Licha ya maji kutotoka, na hii ndio mita ambayo wananchi walikuwa wakipiga kelele ya kwamba zilikuja kufungwa pasipo kufuata utaratibu wala elimu kutolewa kwa wananchi wa kijiji hiki cha Lupembe lwa Senga. Hakifanyi tena kazi, lakini mamlaka husika ziko wapi kuhakikisha kwamba maji yatoke, wananchi wapate neema ya maji ya kuendesha maisha yao ya kila siku? Je, mamlaka husika mnalitambua hili? Hapa ni Lupembe lwa Senga.
Unatazama Furaha FM Media.